Hatimaye mjadala umekamilika, mjadala wa nani kiungo bora mzao wa muda wote Tanzania ama kwenye timu ya taifa kwa maana ya Taifa Stars. Mjadala huu wa muda mrefu Dominic Salamba leo hii anaofikisha tamati. Mjadala huu leo rasmi Dominic Salamba anautamatisha kwa kutoa hoja rukuki kabisa. Yeye anamzungumzia Mzamiru Yasin Salemba, moja kati ya viungo punda, moja kati ya viungo wakabaji wenye uwezo mkubwa kwelikweli wa kulisakata kabumbu, na pasi na shaka yeye ndiye ambaye amesaidia Tanzania kwa maana ya Taifa Stars kufuzu kuelekea kwenye michuano hiyo ya AFCON pale nchini Ivory Coast. Na kimsingi ni kwamba Mzamiru Yassin amekuwa na mwendelezo wa ubora tangia tu amejiunga na Simba Sports Club. Hapana shaka hakuna ambaye afahamu ubora wake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na leo hii Dominic Salamba anasema ya kwamba kama itawezekana ama kama kuna uwezekano, basi hapana shaka anapaswa kujengewa sanamu pale kwenye viunga vya TFF Karume jijini Dar es Salaam Ilala, na hapana shaka anastahili pia, anastahili kwa mambo makubwa mengi ambayo ameyafanya akiwa na uzi wa Taifa Stars. Alidhibiti Uganda katika moja kati ya mechi muhimu pale katikati dimba lile la kati, akiwa anamenyana kwelikweli na anavutana shati na kiungo mkabaji wa Yanga, lakini pia kwenye timu ya taifa ya Uganda The Cranes wanawaita wenyewe, Khalid Aucho, moja kati ya viungo wasumbufu kwelikweli, moja kati ya viungo ambao wameshindikana na kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kazi iliyotukuka, kazi kwelikweli, kazi ya mwanamume, kazi ya mwanamume. Namzungumzia Mzamiru Yassin Salemba, alifanya kazi yake kwa uweledi na ufanisi wa hali ya juu hadi ikafikia hatua Yanga timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikapata matokeo mazuri na kufuzu kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Ilikuwa ni mchezo mkubwa, ulikuwa ni mchezo wa kipekee, na hapana shaka pia alithibitisha hilo dhidi ya Morocco pale Afrika ya Magharibi kwenye mchezo pia muhimu tuliopiga pale Morocco dhidi ya Tanzania, tuliondoka na matokeo mazuri kweli kweli. Lakini hapana shaka kwenye mchezo pia dhidi ya Algeria kule kwa kina Riyad Mahrez, pia Mzamiru Yassin alionyesha kiwango bora, kiwango ambacho hakuna mtu ambaye alitegemea pengine kukiona. Ni fantastic defender, fantastic midfielder, na hapana shaka anahitaji heshima, anapaswa kuheshimiwa. Lakini bahati mbaya sana imekuwa kwa mashabiki na wengi ambao wanaofuatilia mpira wa Tanzania imekuwa ni kitu tofauti, wanamchukulia kuwa ni mchezaji wa kawaida kweli kweli, kitu ambacho Dominic Salamba anasema ni tabia ya Watanzania kubeza wazawa, ni tabia ya Watanzania kubeza ama kuendelea kuwabeza ama kuwazungumzia vibaya wale, anazungumzia wachezaji wao wazawa, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa kikileta taharuki na hali ya kushusha viwango vya wachezaji wengi wa Tanzania, na pia hiyo hupelekea ama husababisha kuto kufanya vizuri kwenye michuano hii ya mataifa, na pengine Watanzania wanapaswa kubadilika na kuamini na kuthamini vya nyumbani, kwani vimekuwa vikifanya vizuri muda wote ambapo vinakuwa vinapewa nafasi. Ni muda sasa kuwapa nguvu wachezaji wazawa, ni muda sasa kuhakikisha wachezaji wazawa wanakuwa na nafasi nzuri.